Taarifa tulionayo ni kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika fikra ambayo imeweza kunyoka na fikra nyoofu ambayo iko positive kabisa, yani iko chanya, ni kuhusiana pia na swala zima la utekaji, ambapo kumekuwa na gumzo kubwa sana ndani ya sehemu mbalimbali, lakini pia haswa kwa sasa hivi kumezuka pia changamoto ama tatizo ambalo linazidi kuendelea katika sehemu tofauti tofauti kwa watoto wa shule ya msingi kuweza kutekwa, lakini pia limekuwa ni wimbi ambalo limezidi kuendelea kwa kasi kubwa sana. Lakini kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa wanyonge, lakini pia rais wa haki, ameendelea kuweza kukemea, lakini pia kuweza kugawa onyo kwa wale ambao watakaohusika ama watakaoweza kubainika na vitendo vichafu kutokea kwa watoto, lakini pia hata kuweza kufanya baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni asili sana, kwa sababu kiachana pia na hata utekaji wa watoto, lakini pia kumekuwa na utekaji pia hata wa watu wazima. Hivyo nafikiri swala zima kwa umoja, utekaji umekuwa ni gumzo, lakini pia rais ameendelea kukemea vikali sana kwa endapo watakaoweza kubainika ama wataweza kabisa kuweza kunukuliwa kwa ushahidi ulio dhahiri kabisa, ambapo itakuwa nafasi ya kuweza kuchukuliwa hatua kali kwa kuweza kufuata mujibu wa sheria yetu ya Tanzania. Hivyo nafikiri ukiwa kama mwananchi unazidi kunisikiliza, ni jambo ambalo huenda likawa halijakufika, lakini huenda ukawa umeweza kulisikia ama pia umeweza kuona ndani ya mitandao ya kijamii, lakini pia ni nafasi pekee sana ya kuweza kuwa makini tena kwa hili janga ambalo limekuwa likiendelea kuhusiana na swala zima la utekaji wa watoto, ambapo tena wa hizi shule ya msingi, ambapo kumekuwa na taarifa ambayo nafikiri kwa asilimia sehemu kadha wa kadha imekuwa zikiweza kupata changamoto kama hizi. Vivyo ni umakini wa kutosha kuanzia kwa mashule ambayo imekuwa na umoja wa watoto wengi, lakini pia hata watoto wanapokuwa majumbani, maanake umakini na ule usalama ambao inabidi mzazi aweze kuwa makini. Yaani mtoto anapokuwa nyumbani, usalama wa mzazi kama yeye inabidi aweze kuliachia hilo swala mikononi mwake, lakini kwa shuleni basi inabidi walimu the same.